Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, ni asubuhi nyingine tena ndani ya meza ya magazeti. Kama kawaida yetu nipo mimi Leila Mary, lakini siko peke yangu, nipo na Abdul Mkenge Mkunga pamoja na Kigoi Betha. Vipi za asubuhi?
Safi.
Salama kabisa.
Mbona leo mmeitikia kinyonge nyonge hivyo?
Unajua kwa nini tumeitikia kinyonge?
Au baridi? Baridi uliwezi kabisa Mkunga eh?
Usisingizie baridi, wewe unajua kwa nini tumeitikia kinyonge. Leila Melei anajua kwa nini tumeitikia kinyonge.
Kweli.
Yeah.
Lakini nawauliza tu.
Yes, ndio.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuangalie magazeti tuliokuwa nayo siku hii ya leo. Ni gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuna gazeti la Habari Leo, lakini kwenye michezo tuna
Kwenye michezo tuna Sports Extra pamoja na Mwana Sports, kata kiu ya michezo na burudani.
Na moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Hapa kuna habari inayosema panga pangua ya MADD na DAS moto. Dar es Salaam, baadhi ya wakurugenzi watendaji wa halmashauri na makatibu tawala wa wilaya waliotambuliwa awamu iliyopita wameteuliwa tena kwenye nafasi zao kuendelea na majukumu, wakiwemo Mtela Mwampamba aliyorushiwa tuhuma nzito na rais wa tano Hayati John Magufuli katika mkutano.
Hayati.
Taarifa hii utakuta katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine hapa inayosema bandari bado kizungumkuti. Kizungumkuti.
Of course hilo sakata bado halijamalizika.
Na moja ya taarifa kubwa ambayo jana ilikuwa imeenea kwenye sehemu nyingi.
Ndio.
Na ngoja nikwambie, katika vijiji vyangu vingi ninavyopitaga, sana sana huwa tunazungumziaga football.
Ndio.
Lakini jana katika mastaajabu ya mengi, jana topic ilikuwa ni issue ya bandari. Kila mmoja anasema yake, wengine bandari imeuzwa, wengine bandari sijui imebinafsishwa.
Ndio.
Kila mmoja kwa anasema lake. Yeah.
Na jana najaribu kuangalia hapa katika notes zangu hizi ambazo nilikuwa nimeziandika.
Na
Alikuwa ni mkurugenzi wa mamlaka ya bandari ya Tanzania.
Ndio.
Alikuwa kwenye kipindi kimoja katika television huko moja anafanya mahojiano na anasema wao hawajasaini mkataba wa miaka 100 na isipokuwa mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Tanzania TPA iko kwenye majadiliano na hiyo kampuni ya DP World ambayo ndio inataka kuingia mkataba na hii bandari yetu ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi bado makubaliano hayajawekwa bayana kuwa ni mkataba utakuwa miaka mingapi. Kwa bado wapo kwenye majadiliano na nilio.
Na katika vionjo vya habari hapa kunaonekana miundombinu, wanasema nusu ya barabara da ni mbovu. Yaani barabara nyingi sana Dar es Salaam ni mbovu na ni mji wa biashara.
Na ukiangalia na hizi mvua lazima miundombinu kidogo iharibike. Tunapita kwa barabarani, mashimo mashimo barabarani, kwa hiyo nadhani ni mvua pia zinachangia.
Lakini bora hiyo mbovu, kuna sehemu hamna hata hiyo mbovu.
Naam.
Kuna maana gani mvua?
Pamoja
No, yani kuna sehemu yani hawana kabisa hiyo barabara.
ni kweli
Bora nyinyi mnayo lakini ni mbovu.
Lakini ni mbovu.
mbovu.
Yeah.
Sasa
Na hapa tunamaliza na yule rubani aliyerusha aliyekuja na ndege mwanadada Neema Swai.
mwanadada yule Neema.
Ukitaka kujua undani zaidi kuhusu captain huyo na safari yake ilivyokuwa katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Mwananchi. Naliweka kando gazeti la Mwananchi, naenda kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa kuna taarifa kwa maandishi makubwa kabisa inasema Mwigulu ajipanga na trilioni 15.
Ndio, trilioni gani hizo?
Ya kwanza kuna leseni 11,880 michezo ya kubahatisha kutolewa, imetolewa. Ya pili, ofisi ya usuluhishi wa kodi yaanzishwa. Wastaafu 4,900, 49,407 waneemeka pensheni. Lakini pia kuna kampasi mpya za FM Geita, Simiyu. Na la tano ni kusaka trilioni 40.8 za kuendesha serikali. Lakini la sita ni sheria msajili hazina kufumuliwa.
Sheria msajili hazina.
Kufumuliwa.
Kufumuliwa.
Hiyo ni mipango na mikakati ya Wizara ya Fedha na Mipango. Lakini hapo kuna taarifa nyingine inasema Captain JWTZ kizimbani, mashtaka kudukua mfumo.
Mwamba huyo kiboko. Nimesoma story yake mwenyewe nimechoka. Ni mtu ambaye anaweza Akaingia kwenye system na kudukua, akaenda kubadilisha email, pia akabadilisha nywila ambayo kwenye Kiingereza tunaita password, lakini kwenye Kiswahili ita nywila.
Mm. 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 Nywila.
Nywila ndio hiyo password.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamaa yupo kizimbani, na tukio la kwanza lilifanya ilikuwa ni Februari 11.
Mm. Mm.
Alikuwa yuko nchini India.
Ndio.
Mimi sijui, lakini nasema labda katika engo ya pili. Of course jambo likiwa mahakamani labda ampaswa na kulijadili.
Mm.
Unajua, lakini jamani mtu hatari.
Mm.
Yeah.
Lakini katika sakata hilo la bandari, TPA yatoa ufafanuzi ubinafsishaji wa bandari ulivyo. Taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Mtazamaji, naliweka gazeti la Nipashe pembeni, naendelea na Habari Leo. Samia awapa neema Liganga na Mchuchuma.
Liganga na Mchuma.
Na Mchuma. Na nafikiri ni Liganga na Mchuma.
Liganga na Mchuma. Sio kwenye zile mahojiano maalum.
Taarifa. Teuzi. Hapana. Kwa taarifa kamili utaikuta katika gazeti la Habari Leo, ukurasa wa 16.
Hebu fanya hivi.
Gazeti linaonekana kama hivi.
Samia awapa neema. Awapa neema Liganga na Mchuchuma. Yeah.
Naam. Kwa taarifa kamili mtazamaji utaikuta katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti la Habari Leo. Lakini kuna taarifa hapa ya rais kuteua madas, ilikuwa ndo jambo kubwa jana.
Yani ilikuwa ni juzi na miongoni mwa marafiki zangu Bwana Juma Okororo.
Juma Okororo.
Ni mshikaji wangu, mtu wa kwetu Rufiji, ni jamaa yangu sana, naye pia amepata hiyo katika hizo nafasi ambazo watu wameteuliwa. Rafiki yangu naye pia ameteuliwa. Kwa kwangu mimi ni kumsihi tu, yeye ni kijana akachape kazi. Hilo ndio jambo kubwa, kwa sababu vijana kama umeaminiwa unapaswa kuonyesha kile ambacho watu wamekuamini nacho.
Ni kweli.
Lakini kama ukiwa kijana alafu kia unaenda kufanya vitu ambavyo havipo, inakuwa sio sawa.
Ndio.
Yeah.
Hapa kuna taarifa nyingine inasema mikopo sekta binafsi yaongezeka. Nadhani hii ni baada ya hotuba ya Wizara ya Fedha na Mipango jana bungeni.
Yeah.
Hapa kuna habari picha inaonyesha kundi la watu na wananchi wa Zanzibar wakiwa kwenye matembezi ya amani kuadhimisha siku ya usalama wa chakula. Siku ya usalama wa chakula duniani iliyoanzia Mombasa hadi Mapinduzi Square mjini Unguja jana. Matembezi hayo yaliongozwa na mke wa Rais Zanzibar Mariam Mwinyi. Mariam Mwinyi huyo alikuwa na yes. Mpaka hapo tuangalie kwenye michezo na burudani tuna nini leo Betha?
Naam, Leila Mele Mwindi wa plastiki ameshanikabidhi kijiti hiki. Tena moja kwa moja tukaangazia magazeti ya kimichezo, na miongoni mwa habari tulizonazo hapa kwenye Mwana Sports nasema FA Yanga kimeeleweka, wajifungia kwa sasa kadhaa, Simba yatajwa kikaoni.
Fei Yanga kimeeleweka, Simba ataje kaoni.
Si baada ya kauli ya mama kuna hatua zinafuatwa.
Hii ya Simba yatajwa kikaoni. Kikao gani iko Mkunga?
Ya wanahusisha labda kama hivyo Fei amemalizana labda na Yanga katika engo mbili, aidha engo ya kwanza kubakia na kumaliza mkataba wake, ama engo ya pili kuondoka, na ndo hapo labda wanapotajiwa Simba, labda kama anaondoka anaenda kuliondokea wapi.
FA Yanga kimeeleweka.
Kimeeleweka. Ndo katika engo mbili pale pale, aidha ya kubaki ya kumaliza mkataba wake mpaka 2024 ama ya kuondoka.
Hizo hizo. Au kumalizana kwa kuondoka.
Na sasa ikisha labda inakuja taarifa ya kumalizana kuondoka, ndo hapo tunawataja timu nyingi, wanatajwa Azam, wanatajwa Simba, wanataja Kagera Sugar, wanataja Mtibwa Sugar, wanataja sijui Lipuli, timu nyingi zitatajwa.
Lakini Mkunga, ndani ya hiyo habari ambayo unaizungumzia Feitoto, bwana, hapa naona habari inasema milioni 112 kiwango cha fedha kilicholipwa na Feitoto ili avunje mkataba wa Yanga.
Ile ambayo Yanga walirudisha, walimrudishia. Yeah.
Lakini habari nyingine inasema striker Mghana anukia Simba, Saido amtikisa Mayele, aweka rekodi mpya.
Dirisha la usajili hilo.
Yeah, msimu wa embe unyani ya kondi. Striker Mghana. Tunaelekea kwenye kipindi cha usajili.
Ndio.
Na unapokwenda kwenye usajili Betha na Leila, kuna Kuna vitu vingi vinakuwa vinatokeza hapo ndani.
Ndio.
Unajua, utasikia huyu anatoka upande huu anaenda upande yule, utasikia huyu anatoka nchi anaenda nchi ile.
Mm. Mm.
Hiyo katika engo ya usajili. Lakini Saido Ntibazonkiza amtishia Mayele ni baada ya juzi kufunga bao 5 kwenye mechi dhidi ya Simba na Polisi Tanzania. Jamaa alikuwa na mabao 10, kufunga bao 5 kumemfanya afikishe mabao 15, assist 12.
Mm.
12.
Kwa hiyo ukisema ana contribution ya mabao 27 msimu huu.
Mm.
Mayele ana mabao 16, ana assist 3.
16. 5.
Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini Mayele advantage alikuwa nayo, yuko mbele kwa goli moja hiyo mosi. Lakini pili, timu yake imekuwa bingwa.
Mm.
Kwa hiyo hajawa tu na mchango wa kwake binafsi kwa maana scoring, lakini pia na mchango wa kuisaidia na timu kwenda kushinda mataji. Kwa hiyo kwangu mimi kama Ntibazonkiza ataenda kufunga bao kabla kwenye mechi inayofuata dhidi ya Coast, alafu Mayele asipofunga, Ntibazonkiza atapewa nini kiatu cha ufungaji, kwa sababu yeye atakuwa ana mabao 16 kama ilivyo Mayele, lakini ana assist
Mm.
Nyingi zaidi kuliko 13.
12, Mayele ana assist 13. Yeah.
Mm.
Lakini tukimaliza na habari hapo inasema Yanga Sports Club yashtuka, Nabi ampiga stop Baka, taji jipya la msimu hadharani.
Mm. Mm.
Alafu naona kuna habari picha hapa ya kombe ambalo limetambulishwa jana na
Eh. Mm.
Yeah.
NBC.
Mm.
Ni kombe hilo, kombe ambalo jana limewekwa wazi na limezua mijadala mbalimbali mtandaoni. Of course wako baadhi ya watu wanasema ubunifu wa kuwepo, lakini pia katika engo ya pili pia wanasema ubunifu upo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hakipo kitu yani kwenye football ambacho kitakaa hapo, yani watu wote wanasema bwana hii iko safi.
Mm. Tuki approve. Mm.
Liko kundi ambalo wanasema bwana haya matakataka,
Matakataka.
Eh.
lakini lipo kundi ambalo wanasema iko fresh.
Wewe kwa upande wako mwendo wa plastiki, kombe umelionaje jana?
Mimi kwa upande wangu mimi siku zote nitakuwa positive. Utaona iko ni safi tu.
Ni safi.
Mm.
Mwanamichezo, hilo ni gazeti Mwana Sports. Tuende tukaangazie gazeti Sports Extra ambayo naona kuna habari ambayo imekolezwa kweli kweli kwa maandishi ya rangi ya njano na kijani.
Mm. Mm. Kwa wino. Eh. Mm.
Nasema Yanga yamfuata mrithi wa Mayele.
Mm.
Chivaviro?
Mm.
Hiyo habari hiyo mkunga, mimi nadhani mwanamichezo aipitie.
Mrithi wa Mayele.
Mrithi wa
No.
Kwa wanamfuata mrithi wa Mayele kwa
Mayele ni nani huyo?
Miongoni mwa watu ambao wanatajwa kama kwa replacement ya Mayele ni striker Marumo Gallants Chivaviro.
eh. Mm.
Of course jamaa ana msimu mzuri msimu huu, ana magoli 11 kwenye ligi ya South Africa, lakini pia amefunga mabao 6 katika mashindano ya shirikisho ambayo Yanga ametoka fainali yake juzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitazama, of course labda hawezi kwa kama Mayele, lakini ana umaele.
Lakini naona habari hapa inasema huyu ni mshambuliaji raia wa kutoka Kongo, anaitwa Makabi Lilepo.
Ndio. Eh. Kongo.
Makabi Lilepo, jamaa yuko Al Hilali.
Ah, Makabi Lilelo.
Al Hilali ya Sudani, ambayo
Ya Sudani ile.
Mm.
inasemekana wachezaji kadhaa wanataka kuondoka katika timu ile. Makabi Lilepo, lakini mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma,
Mm.
Fabrice Ngoma
Mm.
kocha mwenyewe Florent Ibenge.
Kwa nini awe mrithi wa Mayele? Kwa sababu katoka Kongo?
Mayele anaondoka.
anaondoka. Kuna tetesi za kuwa Mayele anaondoka.
Sio hiyo sio
Kwa hiyo
Hiyo sio tetesi.
tetesi. Hiyo anaondoka.
Hiyo anaondoka.
imethibitishwa. Lakini
Anaenda wapi, timu gani, mshahara wake vipi bado,
Bado hatujajua.
bado haijajulikana.
lakini kitu pekee sasa hivi ambacho kinasimama,
Kuondoka uhakika.
Tunachokijua ni Mayele anaondoka.
Mayele anaondoka.
Sawa sawa.
Mwanamichezo, habari nyingine nasema Saido amwekea mtego Mayele, kombe la Yanga hadharani. Hizo ni habari ambazo tumeshakwisha kuzipitia hapo, na mpaka kufikia hapo mwanamichezo, kwa upande wa michezo na burudani, na ikanukta hapo, nikabidhi kijiti hiki kwa Leila Mele Muindo Plastiki aweze kufunga magazeti haya
Mm. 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 Na mtazamaji wa Manara TV, mpaka sasa hatuna la ziada katika meza ya magazeti. Leo tulikuwa tuna gazeti la Habari Leo, lakini Nipashe, Mwananchi Tanzania pamoja na Sport Extra pamoja na Mwana Sport.
pamoja na Mwana Sports.
Naam. Tuna wadhamini wetu.
Yeah.
Mkunga.
Yuko Zaolo matelefoni, ukienda pale mambo yako yanakuwa fresh.
Mm. Mm. Mm.
Kuna K4S Security, wazee wa ulinzi, nadhani kila mmoja anajua kazi yao wanachokifanya, na tulikuwa nao kama nakumbuka
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa nao.
kwenye siku 100 za Manara TV Bahari Beach kule.
Mm. Mm.
Alafu kuna GSM Sijui nisemaje, lakini hawa ndo wakunga wenyewe ambao ukienda GSM hapo kuanzia ghorofa ya kwanza mpaka ya nne kuna maduka tofauti tofauti. Kuna GSM Mall, GSM Splash, GSM Home.
GSM Splash, GSM Home, GSM Sport.
Kila kitu unakipata hapo, kuanzia mavazi ya watu wazima, ya wabibi, ya wababu, sijui ya wanani, mapambo ya nyumba.
Bibi, mapambo ya nyumba.
Kwa hiyo ukija hapa ni wewe tu kujimwaga mkekani au jamvini. Yeah.
Maana matelefoni tunapata nini? Simu.
Kwa matelefoni pale simu.
Wale watu kuna simu zile ambazo zinajipiga zenyewe. Sasa kama mtazamaji una simu ya aina hiyo, uende kwa Zahoro Matelefoni.
Kimwekubweku.
Hatuna la ziada, kwa heri. Usisahau kucomment, kusubscribe channel yetu pamoja na kulike.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1.